Idadi kubwa ya Wakenya wameshikilia kuwa Kenya iko kwenye mkondo mbaya kutokana na haswa gharama ya maisha ya juu, na hii ni kulingana na utafiti wa kampuni ya Infotrak. Aidha, utafiti huo umebaini kuwa utendakazi wa Rais William Ruto umekuwa wa wastani wa asilimia 55 ya gredi ya C, na aidha utendakazi wa baraza lake la mawaziri pia umebainika kuwa wa wastani, huku nusu ya baraza hilo la mawaziri ukiwa na utendakazi mbovu wa gredi ya D. Afisi ya Naibu Rais Rigathi Gachagua imekuwa na utendakazi wa kiwango cha chini cha asilimia 47 ya kiwango cha gredi ya D. Wengi wa Wakenya wamelalamikia uwepo wa changamoto kutokana na ufisadi, ukosefu wa chakula cha kutosha, miundo misingi mibaya na gharama ya juu ya karo za shule.
You then get the consolidated mean for this, his average score in the first year is a C of 55%. Okay? And it's very easy to link it to the things that people are finding as the key issues of concern. How do you deal with the high cost of living? You came on the mantra and pedestal of hustler. The overall performance of the various cabinet secretaries in the first 10 months after being sworn in by President Ruto, on a scale of 1 to 10, with 10 being excellent and 1 being extremely poor. So if we look at it in terms of the individual ministries, then first we have Professor Kithure Kindiki at 59%. Second, we have Honorable Ezekiel Machogu at 55%. Third, we have a tie of 3, Kipchumba Murkomen, Mithika Linturi, and Susan Wafula at 53% respectively at number 3. With regards to the office of the Deputy President, if you put him against all the others, then his 47% first of all translates to a D and is 14th if you are to look at it with the rest.